So guys, kuna vitu vinaweza fanyika hii nchi yetu, kuna vitu hii Kenya vinaweza fanyika na ukasema ya kwamba kabisa hapa ni dhulma, na kuna vitu vingine vinaweza vikafanyika ukasema ya kwamba afadhali, yani ni kama adabu, ametoa adabu. Of course then, let us talk about this Kanjo police people, au mapolisi wa serikali wa county, au ni polisi ambao ni polisi wa county, wameandikwa na county ili waserve watu wa kwenye county, na hii especially tunaongelea kuhusu Nairobi County. Huyu polisi bana ni wa county ya Nairobi, ni mwanamke of course, yes, na ametoka Nairobi, na yeye ni polisi wa county ambao wanaitwa Kanjo kwa jina lingine ile la utani, nitasema hivyo. Huyu polisi bana alienda mahali kama ama place ambayo construction inafanyika, yani place ambayo kuna ujenzi unaendelea, na kwa sababu hao tabia yao sana wamezoeleka na tabia kwamba wakishafika mahali kama pale, kitu ambacho sana sana wanafuatilia ni kupewa chai, kitu kidogo, hongo, pesa, hiyo ndo wanataka. So hata kama dokumenti zote, vitu vyote vinapatikana pale mahali, lakini hao still bado wakifika pale, kitu ambacho wataitisha ni pesa, hongo, wataitisha hongo. Sasa hiyo kitu wamekosa kuelewa ya kwamba saa hii Kenya ni kubaya. Kama hao wanafikiria maisha yao ni mabovu in a way that hawezi subiria mshahara wao mpaka wachukue hongo kwa watu wa chini ambao wako level ya chini. Nafikiri hii ni funzo tosha la wote washike adabu, kwa sababu hili funzo lafaa liende kwa county police wote. Lilianza kwa wale ma traffic county police ambao walikuwa wanachukuliwa kwa mataxi wakipelekwa kwa place ambazo zijulikana wakiachiliwa huko. Sasa hii imefika sasa kwa hawa watu ambao wanaanza kuangalia documents either ziko valid ama ziko invalid. Sasa tatizo ni hata kama hizo documents zako ziko valid, still watakutafutia makosa ambayo yako pale wakuambie utoe pesa. Na hawa people washajua ya kwamba wazi kabisa, citizen wamejua maisha sahii Kenya yako chini, maisha sahii yako mabovu na punda amechoka. Sasa instead wanyamazilie wakiona wanateseka, wanaamua kuchukua sheria mkononi, kwa sababu wamefikiria wakasubiria serikali ichukulie sheria watu kama hawa ambao wanalaghai watu each and every time, wanawaogopesha, wanawafanya wadhulumike, wanawafanya waumie kimaisha, na hakuna serikali ambayo inasimama kuwatetea wanyonge kama hawa. Sasa unapata wanyonge kama hawa sahii wameamua wachukue sheria mkononi wenyewe bila kuni. Sasa wanachukua sheria mkononi bila they don't care anymore, kwa sababu wamechoka na maisha ya leo, wamechoka kabisa. Sasa imagine this lady, huyu msichana ni polisi wa county, ameenda amenaitisha hongo kwa construction place. Wewe unajua ile kazi ya construction vile tunateseka, the way they are doing whatever they are doing there, wakichomwa na jua, wakibeba hivyo vyuma, wakibeba masimiti, wakikoroga masimiti, kokoto, kubeba mawe, kuenda juu kufanya riski, kazi ya riski, kupanda juu, kubeba maglass. Alafu mtu unaenda pale unaendesha document, mtu anakuonyesha na document zote. Mtu labda mtu mmoja pekee yake labda anasahau kuvaa gloves tu kwa mkono, unaanza kumwambia toa 3000 kwa sababu sijapata na gloves. My friend, au tunapitia vitu vingi ambavyo vimewafanya waende pale, si kupenda kwao kufanya ile kazi ngumu, ni kwa sababu they have no other ways. Na haimaanishi kwamba hata watu hawakusoma pale, kuna magraduate ambao wamesoma vizuri kabisa, lakini kwa sababu wanajitafutia maisha yao, they don't have other ways to do that work. Na haimaanishi ile ni kazi mbaya, japo ni kazi ngumu, lakini inawabidi na inawalazimu wafanye ili wapate hayo maokoto, na yale maokoto yanasaidia familia yao, hatuwezi tukalaumu. Sasa tatizo hapa linakuja na polisi wa county ambao wanaenda wanawaharibia, ndio pale mnashikwa mnapigwa, kwa sababu mtu ana hasira na nyinyi. Of course hata ingekuwa ni mimi nimeteseka na jua lote kutoka asubuhi mpaka ile time umekuja saa 9 huko, umetoka kwa ofisi kunywa chai yako, majuisi ama chakula na all those things that ambao mnatumia magari, kila kitu ambacho mnatumia ni pesa ambazo zimetoka kwa yule mtu ambaye anajenga pale. Yule mtu pale asingejenga, kila mtu angekaa nyumbani, kaunti zisingekuwa na pesa. But you get that money from national government. Kwa sababu gani? Imeonekana kaunti yenu imetoa pesa, yani kutoka za pesa za tax. Hizo ni pesa za tax ambazo mwananchi wa ile kaunti ametoa, ndo mnalipwa nyinyi. You have to respect this citizen of that special county, specific county, sorry. Lakini nyinyi mnaenda mnawakandamiza, mnaumiza, mnaitisha hongo tena, mwisho wa mwezi nyinyi mnapata mshahara, wale watu hawapati mshahara, ni nyinyi pekee ndio mnapata mshahara, alafu bado mnafuata watu wawape hongo. Afadhali hivyo mpigwe, mimi sikurumii. Yes, wewe ni mwanamke, wajua watu wengi siku hizi wakiona mwanamke amepigwa ama amedhulumiwa, they always speak negative. Kila wakati wataongea kuhusu wewe mwanamke ambaye umedhulumiwa au umepigwa. Lakini sasa tukianza kuangalia chanzo cha wewe ulichopigwa ni nini, ni kwamba ulifanya nini mpaka ukapigwa. My friend, inabidi sasa tukusifie, tusifie yule aliyekupiga, tuseme hata ingekuwa ni mimi ningekupiga zaidi. Kwa sababu gani? Utafanyaje wewe uende ukuje uchukue hongo tu from nowhere?
Mimi nimefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka hiyo time yote nachomeka na jua naumia. Wewe unakuja tu nataka cha bure bure tu basi. Kisa wewe ni polisi wa county. Who are you? Eh? Wewe uko juu, uko mbele mbele, unalipwa mshahara, keti mwisho wa mwezi upate mshahara. Niheshimishe kazi yangu pia mimi nafanya kazi yangu. Umekuja umeniambia nitafute license ya county ili niweze kufanya kazi yangu ya biashara ama kufanya hivi na hivi na hivi. I'm doing this. Watu wanaenda paka kwa vibanda, mtu anauza mboga mwenyewe, mtu anaenda kwa kibanda cha mboga, anaanza kumpeleka hivi na hivi, anamwambia mambo mengi ambayo hayafai. Mwisho wa siku anamtoa hongo. Sasa unazunguka unazunguka ukitoa shilingi 20 20 20. Mwisho wa siku umepata almost 5 6000 kwa siku umetia mfukoni tu. Eh? End month unangoja 25,000 hapo. Ukichanganya na za hongo kwa za kila siku umeangukia unapata almost 80,000 from nowhere just because wewe ni polisi wa county. Si sawa. Sasa imekuwa time mtu anatafuta kazi ya polisi, awe polisi wa county ama afanye kazi county. Kwa sababu gani? Yajua atapata hongo akiingia vijijini ama atapata hongo akiingia vitaani taani vistage stage. Wallahi watu wanaumia sasa, punda amechoka. Mtauliwa bure ama muue watu kama mmebeba mabunduki next time, kwa sababu itafika time sasa najua mtaanza kupewa mabunduki, kwa sababu sasa wananchi wamechoka na nyinyi and they are going to treat you the way you treat them. Mkiwatoa pesa hawa watawapiga sasa. Sasa angalia, mpasuliwa mdomo, antolewa manywele just because of hongo, atafute hongo mtaani. Kutafuta hongo kimekufanya sijui umetumwa na bosi wako, sijui umetumwa na nani, sijui ni njaa zako kwenu. Angalia kilichokupata sasa. Tuangalie kilichompata. Let those people talk na waongee, wale ambao kwa wanapenda sana kuongea, hey, mwanamke mwanamke mwanamke. Si kila mwanamke atakayekuwa yapigwa yadhulumiwa. Kuna wanawake wengine wanapigwa mpaka ukiona vile alivyopigwa wasikia raha, yes, amepigwa vizuri, na mpaka hiyo wakati mwingine watamani wasema, I wish pia mimi ningekuwa ningemdara vizuri, akadarika akajisikia amedarika vizuri, kwa sababu amefanya makosa. Utendaje kuitisha hongo wewe wakati mtu yateseka the whole day pale mtu yateseka, wewe umeenda pale kuitisha hongo? Ai, wapigwe bana, wapigwe vizuri.